Habari ya jioni mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Running mate wake mgombeaji wa chama cha UDA William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, hatimaye ameweza kuvunja kimya cha muda mrefu baada ya kuweza kurejea na ujumbe mrefu kwa wafuasi wake na Wakenya wote kwa jumla. Hii ni baada ya madai ya wapinzani wao chama cha Azimio kuwa Raila Odinga ameshinda kinyang'anyiro hiki cha urais hata kabla ya tangazo rasmi kutoka kwa tume ya IEBC. Kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, Gachagua ameweza kuwaomba wafuasi wote wa Kenya Kwanza kuzidi kuwa na utulivu na kuwataarifu kuwa fomu za udhibiti za 34B ziko njiani zikielekea kwenye the National Tallying Center kule Bomas of Kenya, Nairobi. Rigathi vilevile aliweza kurejelea madai ya wanaazimio kama sideshows na hata kuweka wazi kuwa agents wa chama hicho cha Azimio ndio ambao wanachelewesha udhibiti, yani the verification process, ilhali agents wa Kenya Kwanza wanasubira na heshima kwa maafisa wa tume ya IEBC. Rigathi vilevile aliweza kufichua kuwa tangazo rasmi la mshindi wa kiti cha urais litaweza kutolewa siku ya kesho Jumapili. Nikiyarejelea maneno yake kwenye Facebook post hiyo, Rigathi alisema hivi: All is well, relax good people. Don't be drawn into side shows. We have no time for their usual drama. Our business right now is verification of Form 34A and 34B at the National Tallying Center. The process is rather slow as Azimio agents keep on delaying the exercise, but our agents are patient, disciplined, and respectful to the IEBC officials. If the pace is maintained and they are restrained from causing further necessary delays, the winner of the presidential vote should be announced by the end of tomorrow, Sunday. You are encouraged to visit the IEBC portal and with a simple calculator add the numbers to know the winner, such that the announcement by the National Returning Officer will be a mere formality. Mbele iko sawa. Ujumbe wake Rigathi Gachagua unakuja muda mchache tu baada ya viongozi wa chama cha Azimio kutangaza uhakika wao wa ushindi wake Raila Odinga kwenye mkutano waliofanya siku ya leo kule KICC. Martha Karua ndiye hasa aliyedai kuwa ushindi uko pande ya Azimio na wanasubiria tu tangazo rasmi la tume ya IEBC. Na basi umeweza kusikiza maneno yake au ujumbe wake Rigathi Gachagua. Ningefurahi sana ungefika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu ujumbe huo. Basi ni mwisho wa habari, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.